Na unapozungumzia movie utakuwa unakumbuka kuwa mshikaji wetu Idris Sultan juzi kati ilitoka taarifa kuwa ni miongoni mwa washiriki ambao tutaona kwenye movie kutoka pande za Unyamwezini kwa mnyama mkali Donald Trump. Unazungumzia Marekani, Hollywood hapa. Sasa story ambazo Idris anasema ni kuwa haikuwa kazi rahisi, sababu mpaka kukubaliwa tayari alikuwa ashadundishwa kama mara 4, na hii hapa inawezekana ikakuhusu ambaye umesha apply sehemu mara kadhaa na ukawa unafeli au utakiwe. Sasa msikilize Idris Sultan kupitia 255.
Unajua watu wanajua kama ilikuwa rahisi, unajua eh? Ile kwamba eti Idris tumeitwa labda wewe si ni maarufu au nini unajulikana, chukua part hapa. Sio hivyo. Hollywood hawajali, na kama unavyonaga Hollywood kila siku inatoka movie anaitwa mtu mwingine mpya ambao hajulikani. Kwa hiyo hawajali wewe ni maarufu au sio maarufu. Umeshanipata? Yaani wewe na umaarufu wako utakaa nao huko huko. Kwa hiyo mimi nimehustle, nimefanya audition 5. Nimepata, nimefanya ya kwanza nimekataliwa, ya pili nimekataliwa, ya tatu nimekataliwa, ya nne nimekataliwa, ya tano ndo nikakubaliwa. Kwa hiyo hustle yote hiyo unajifunza kitu. Umeshanipata? Through the procedure unapewa note, umekosea hapa, fanya hivi, umekosea hapa, fanya hivi. Kama uwezi unaacha. Umeshanipata? Kwa hiyo the whole procedure kunakuwa kuna patience, uvumilivu na nini mpaka unakuja unafikia mwisho hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeweza kupata hii, lakini hata nisingepata sidhani kama ningeacha. Umeona? Na ndio maana nawasia watu wengi sana ambao wanajaribu kufanya kitu fulani, do not stop. Umeona, refuse to stop mpaka upate kitu chako. Naam.
So lini unategemea kusafiri?
Nategemea kusafiri mara mbili actually. Nategemea kusafiri November, nategemea kusafiri mwanzoni mwa 2018. Kwa hiyo hapo inshallah kunaweza kukawa labda na kama movie mbili hivi.